Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa na chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kujipatia vipindi pendwa vinavyoendelea hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Na leo kama unavyoniona nipo ndani ya msikiti mkuu wa Dodoma ambao unaitwa msikiti wa Gaddafi. Na azma ya kuja katika msikiti huu ni kuhusiana na masuala mazima ya pink hijab. Pink hijab ni nini? Utapata kuwasikia wadau mbalimbali akiwemo shehe mkuu wa msikiti huu wa Gaddafi na wadau wengine. Naitwa Temperature Tatino. Kama anavyokuelekeza, fanya kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV. Asante. Naam, na pia hapa nipo na kiongozi wa swala zima la pink hijabu. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa wewe ndio mhusika mkuu wa masuala ya pink hijabu. Nini maana ya pink hijabu?
Pink Hijabu ni organization au NGO wanaita, ambayo imeanzishwa mwaka 2017 chini ya CEO wetu anaitwa Hajarat Hadija, ndiye founder wa hii taasisi. Lakini pia Pink Hijabu inajishughulisha na project mbalimbali ikiwemo masuala ya usafi wa mazingira, kusaidia watu wenye mahitaji, iwe ni wagonjwa, mayatima, wafungwa, walemavu na wengineo. Lakini pia Pink Hijabu inajihusisha na swala zima la kusimamia usafi. Siku za usafi wa mazingira tunasimama kama ni misikitini, sehemu za viwanja za open spaces tunaelekea kama kule. Lakini pia Pink Hijabu inahusika katika masuala mazima ya kimichezo na burudani. Tunaandaa program zile za Islamic Sport and Games, tunaenda kama ni wanawake, kama ni watoto, watu wazima, tuna join kwa pamoja, tunafanya event mbalimbali. Mwamvuli wake mkubwa zaidi ambao umesimama nao sambamba na hilo, tunajihusisha katika kutoa sponsorship na scholarship kwa wanafunzi mbalimbali kupitia wadau. Lakini mwisho wa siku tunasimama katika jina lenyewe la Pink Hijabu kwamba tunahamasisha, kuelimisha, kulinda na kustiri umma kimavazi, kihali na kimahitaji, kwa maana kwamba tunaivisha ile hijabu jamii inayohusika. Hii ndo Pink Hijabu. Na Pink Hijabu
Naam, sasa shehe kama alivyotoka kutuelezea maana halisi ya pink hijabu. Pink hijabu kwa Dodoma imesimama kama nini kutokana na maelezo yako?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Pink Hijabu inakuwa inaenda na activity mbalimbali au initiative mbalimbali. Kwa hivyo ilianza Dar es Salaam, imehit sana Dar es Salaam, sasa hivi imekuja Dodoma tangu huu mwezi Oktoba ndio imeanza rasmi alhamdulillah, na imeshapata idhini ya Sheikh wa mkoa hapa, kashaidhinisha na ametoa go ahead tufanye hilo jambo. Kwa hivyo tumekuja na initiative ambayo tumekuja nayo sisi ni Tupendeze na Hijabu. Hii ndio mwamvuli ambayo inatubeba katika programu zetu ambazo tutakazoanzisha hapa jijini Dodoma. Asante.
Mwamvuli tupendeze na hijab. Mimi pia nimevaa hijab ya kiume na kukumbusha, na hapo hapo sasa mapokezi ya tupendeze na hijab kwa pink hijab kwa mkoa wetu au kwa jiji letu hili la Dodoma, wewe kama katibu unaona mwamko upo kweli?
Mwamko upo kwa sababu watu wanajistiri, lakini kilichokuwa kikubwa zaidi sisi tumekuja kuongeza hamasa na ile chachu ya watu kuja, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, watu wanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini sasa sisi tunakuja kuhamasisha zaidi na zaidi, tufike mbali, tuwafikie watu wa mitandaoni, tufikie jamii ambazo zilizokuwa hazijafikiwa, lakini watu ambao walikuwa mijini na vijijini wote tunahitaji kuwafikia. Kwa hivyo hamasa kwa ajili ya Dodoma ikuwepo, lakini sisi tumekuja kuiongezea chachu yake. Naam.
Na wito wako hasa kwa jamii ambayo inatuzunguka kuhusu pink hijabu, hiyo kilele chake ni tarehe 26.
Mi wito wangu kwa jamii na umma kiujumla kwamba Pink Hijabu chini ya mwamvuli wake wa Tupendeze na Hijabu, tunaomba sapoti, ushirikiano Wana Dodoma na wilaya zake, tunaomba ushirikiano wao wa dhati. Mwisho wa siku tunasaidia jamii husika ya jiji la Dodoma. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano wao, tushirikiane kwa pamoja katika jambo hili, kujitolea kihali. Tunapoitana katika vikao tufike, tunapoitana katika makongamano, kama kesho tuna kongamano inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tarehe 26 ya kesho, basi watu wajitokeze kwa wingi, waje shirikane na sisi tufanye jambo letu lipendeze. Na kesho ndio uzinduzi rasmi wa Pink Hijabu ndani ya jiji la Dodoma. Inafanyika wapi? Itafanyika ndani ya chuo kikubwa cha Hombolo kule main campus. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kinachohitajika kwako wewe ni kubeba nauli yako, pengine na sadaka yako ambayo umeitenga kwa ajili ya kuchangia katika programu hii. Kwa hiyo kutakuwa na harambee itaendeshwa kule na mambo kadha wa kadha yataendeshwa kule. Utafika, tutajioni kwa pamoja, tutarudi kwa pamoja inshallah, na mambo mengine tutazidi kujulishana. Kwa hivyo mahitaji yako mengi. Tuna vitu vingi ambavyo tunavyohitajia. Kwanza ushirikiano, lakini pia tunahitaji vitu kama vyakula, kama mtu ana vinywaji, kama mtu ana nguo, wanaita majora, wanafunzi wanahitaji viatu, wanahitaji mabegi, wanahitaji mashuka, watu wa hospitali wanahitaji mashuka wapelekewe, sabuni hospitali zinahitajika. Kwa hivyo na vitu mbalimbali ambavyo tunaviona, wanafunzi mashuleni kule wanahitaji pedi, watoto wa kike wanahitaji pedi, nani wa kumpelekea? Kwa hivyo vitu vingi na hijabu zenyewe tunazozungumzia zinahitajika kwa ajili ya kustiri umma wa Waislamu na jamii kiujumla.
Tukushukuru katibu. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali, nitakuwa na wadau wa masuala ya Pink Hijabu. Habari mama?
Nzuri.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mapokezi ya Pink Hijabu katika mkoa wa Dodoma yamekaaje?
Mapokezi kwa kweli yako vizuri. Vijana tulionao wanajitahidi sana. Tena tunawapa pongezi.
Na nini maoni yako hasa kuhusiana na swala zima la Pink Hijabu kwa ujumla?
Yaani swala la Pink Hijabu kwa ujumla, mimi ninachokiona, tunaomba ushirikiano kwa wadau mbalimbali. Na tunachokiomba tena, tunawakaribisha huko Hombolo tarehe 26 kuanzia saa 2 tunaondoka hapa. Kongamano linaanza saa 3. Tunawakaribisha sana Hombolo.
Shukran mama.
Asante, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na leo tupo katika msikiti mkuu wa jiji la Dodoma, msikiti wa Gaddafi, na tupo na shehe mkuu. Leo tunazungumzia masuala ya Pink Hijabu kwa mkoa huu wa Dodoma. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri tu, sijui.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unafahamika kama Sheikh nani?
Naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Sheikh na kadhi wa mkoa wa Dodoma.
Naam, sasa una taarifa zozote kuhusu Pink Hijabu?
Taarifa nilizokuwa nazo kwa muda mrefu sana kwamba kuna swala la pinki hijabu lipo na mimi nalitambua official rasmi kimkoa.
Na sasa kama shehe mkuu wa mkoa, baada ya kupokea taarifa hizo, umelisambaza vipi kwa waumini wa mkoa wako wa Dodoma?
Mkoa wa Dodoma kwanza lazima uelewe una wilaya zaidi ya wilaya 7, na kupitia wilaya zote tumejitahidi sana kulisambaza na kulitolea taarifa kupitia makatibu wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini kupitia hao wanaohusika na kitu kinachoitwa hijabu, kwa maana wanawake, kina mama. Na ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuna kitengo au taasisi ya kina mama ambayo inajulikana kwa jina la JUAKITA. Kwa hiyo JUAKITA ina habari hizi za pinki hijabu, lakini na jumuiya ya vijana. Hii JUAKITA ni jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania ambayo iko ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini kuna jumuiya nyingine inaitwa JUVIKIBA, jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa. Nao pia wanalitambua, akiwepo katibu mwenyewe ambaye yuko sehemu mbili, ambaye ni katibu pia wa Pinki Hijabu Ustadh Abubakar. Kwa hiyo wamenifikishia rasmi na wenyewe nimewapa agizo kwa sababu ni vijana wa Dodoma, wasomi wa Dodoma na viongozi wa baraza Dodoma, wahakikishe Wanaienezea jamii nzima ya mkoa wa Dodoma kuhusiana na swala zima la Pink Hijabu, na alhamdulillah nimeshuhudia katika vyombo vya habari, maredio, magazeti likienea kwa kasi sana.
Na sasa kwa mtazamo wako, unaona katika hili swala la Pink Hijabu italeta mabadiliko kwa wanawake kujistiri miili yao?
Of course nadhani ndio lengo rasmi. Lengo rasmi ni mabadiliko. Unajua mtu huenda asivae hijabu kwa kutojua nini maana ya heshima hijabu. Na wengine wanafikiria pengine kwamba kule kuvaa hijabu pengine ni kuona anaweza akahisiwa labda ni mujahidina au ni jambo fulani. La, watu wasielewe hivyo. Kuvaa hijabu ni kuleta stara na heshima kwa mwanamama au mwanamke wa Kiislamu na hata sio kwa Muislamu, sababu dini zote hazimtaki mwanamke atembee hali ya kuwa anadhihirisha maumbile yake. Sio dini ya Kiislamu wala sio dini ya Kikristo. Na hata tunawaona, tunavyoona wenzetu wakiwa katika mahubiri, kwa mfano walokole, unaona wamefunga vichwa vyao, wamejistiri, lakini hata masista humkuti sister amevaa hovyo hovyo nguo ya kubana. Utamkuta japo kavaa ile shungi yake fulani, lakini naamini kama jamii, kama Uislamu na Wakristo wote tukafata maandiko haya, basi jamii itasalimika pia na majanga mbalimbali ikiwepo vishawishi hivi na vile. Naam.
Kesho ndiyo siku yenyewe rasmi ya Pink Hijabu. Sasa nini wito wako kwa jamii nzima ambayo inatuzunguka kuhusiana na show nzima ambayo kesho itafanyika?
Wito wangu kwanza, watu wajitokeze kwa wingi sana kuliunga mkono na kusapoti swala hili muhimu, hususan kwa mkoa wetu wa Dodoma. Litaonekana jipya, lakini lipo taasisi zipo, kwa mfano Shamsia Women Group. Ipo taasisi hiyo ilikuwa inalingania, ina swala la hijabu, mwaka wa hijabu, mambo kama hayo. Lakini kuna taasisi imeingia sasa kwa jina lenyewe Pink Hijabu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wakapate taaluma nini maana ya hijabu, wakapate kushirikiana na wenzao wanaotoka katika mikoa mingine tofauti na mkoa wa Dodoma, wanaotoka wilaya mbalimbali. Lakini ni semina elekezi kwa kina mama wa Kiislamu, wanafunzi wa vyuo, wafanyakazi, wafanyabiashara, wajitokeze katika siku ya kesho, siku ya kuadhimisha Pink Hijab ambayo itafanyika pale Hombolo katika chuo cha Hombolo. Kwa watu wahudhurie kwa wingi, na nimepata habari kwamba usafiri upo wa kutosha kabisa na utasogea mpaka hapo Makole, na nauli ya kwenda na kurudi ni 4000 tu, maana yake 2000 kwenda 2000 kurudi. Kwa hiyo ni swala tunatumia gharama nyingi kuingia katika mashoo ya watu wasiokuwa na maana, sijui kuna kitu wanaita nini hapa, fiesta na nini, watu wanafanya mambo haya na haya mridhishi Mwenyezi Mungu. Lakini kuna vitu hivi vya kuelimishana na tukaweka jamii pazuri. Mimi ninasema kama kiongozi wao wa mkoa, shima alaikum wote mnaonisikiliza na ambao wanaweza wakahamasika na watakaosikia tangazo hili pia waambie na wengine, na si tu wakifika kule, na elimu inayopatikanika kule pia nao waichukue wazidi kuitawanya kwa kasi sana. Asante.
Tukushukuru sana Shahe.
Asante sana, nashukuru sana.
Ulikuwa nami Temperature Tatino nikiwa na Shahe Mkuu. Usisahau kusubscribe na tuwahamasishe kwamba mjitokeze kwa wingi siku ya kesho. Asanteni.